Kristo asifiwe sana, mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu mteule katika Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana na hongera sana kufikia tena siku nyingine nzuri ya Jumatatu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe na litukuzwe sana. Hongera mno na pole ambaye uko katika hali ya huzuni au machozi au kufadhaika. Bwana Yesu Kristo na akupe kuona furaha na amani na utulivu. Na tuombe kwa Mungu wetu na Baba yetu na Mwokozi Yesu Kristo ili aendelee kutusaidia, kutuongoza katika wiki nzima tena. Twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye nguvu na mamlaka sana sana sana. Asante, asante, asante kwa wiki iliyoisha, asante kwa wiki tuliyoianza tena, asante kwa wakati mzuri kabisa. Tawala mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tawala vyote ili vyote vifanyike kwa utukufu wa jina lako. Kila kitu, kila jambo, ninateka nyara anga la Tanzania, ardhi ya Tanzania, malango ya Tanzania, ninateka nyara na kuamuru kwa damu ya Yesu Kristo, kila kitu kikae sawa sawa ndani ya taifa, ndani ya kanisa, ndani ya maisha ya Watanzania. Baba, ikawe baraka na amani na furaha ndani ya msikilizaji na mtazamaji huyu katika maisha yake, katika mambo yote. Ninaomba nguvu zako, ninaomba ulinzi wako, ninaomba uwepo wako, hekima yako, maarifa ya kwako, sauti ya kwako ikaseme nasi, ikaseme na kila mmoja, Baba wa milele na mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze, tuwezeshe, tufanikishe, tubariki, kila mmoja akalindwe na kuongozwa na kuwezeshwa wa utukufu wa jina lako, sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina lako Yesu linalopita kila jina, lenye nguvu na mamlaka, wewe utupendaye sana, Mungu wa utukufu, na litukuzwe daima jina lako. Amen. Karibu sana mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, karibu tuendelee kumsifu Bwana. Ni wiki inayo ya kwanza, basi tuimbe wimbo huu ambao ndani yake pia ni maombi. Bwana Mungu akatuongoze. Imba pamoja nami, akuongoze katika siku zote, saa zote, katika kila eneo, katika kila jambo. Niongoze Bwana Mungu. Tutaimba pamoja. Niongoze Bwana Mungu, nimsafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. Mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Sema niongoze. Niongoze Bwana Mungu, nimsafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. Mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kitu Zote, katika mambo yote unahitaji kuongozwa na Yesu. Yesu ni kiongozi. Roho Mtakatifu anafundisha, anatuongoza, anatuwezesha kwa nguvu zake na kwa uweza wake. Hatuwezi wenyewe ila kwa msaada wa Roho Mtakatifu tu. Tunahitaji kuongozwa, tunahitaji kutembea na yeye atusaidie katika mambo yote, katika kuanza, katika kujaribiwa, katika pilika za kila namna na kila msukosuko, tunahitaji kuongozwa na yeye peke yake. Ni msaada tunapokaribia majaribu na vita, bado tunahitaji sana msaada wake na ukaribu wake. Yesu, tuongoze, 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 tusaidie Bwana. Nikikaribia majaribu, sichi neno lolote, wewe kifo umeishinda, zinawe nguvu zote. Tutaimba sifa zako, kwako juu milele, kwako juu milele. Tutaimba sifa zako, kwako juu milele, kwako juu milele. Tunakushukuru, tunakutukuza. Uhimidiwe Mungu Baba wa utukufu wa yote na muweza wa yote. Tuongoze Bwana, tuongoze Bwana, tushike kwa mkono wako tangu Jumatatu hii mpaka Jumatatu ijayo, tangu sasa mpaka Jumapili ijayo, siku zote za mwaka huu, siku zote za maisha yetu. Tuongoze, tuongoze Baba, ongoza watu wako, walinde watu wako kwa damu yako. Kwa jina la Yesu tunalindwa, kwa jina la Yesu tunawezeshwa. Asante Roho Mtakatifu, tunahitaji msaada wa kwako peke yetu, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Asante Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu. Karibu sasa tuendelee kusikia neno lake lenye uzima, neno lake lenye nguvu, neno lake linalobariki, neno lake linaloponya. Tunasikia neno la Mungu na tunajifunza neno la Mungu kwa sababu kwa hilo peke yake tunaweza kuwezeshwa na kushinda vitu vyote. Neno la Mungu ni nguvu, li hai. Tunahitaji neno la Mungu. Bila neno la Mungu lazima tutaharibikiwa, lazima tutakwama tu, lakini neno la Mungu linatuwezesha, tunaenda katika nguvu na katika uweza. Ninaomba sasa uweke tayari tena moyo wako na masikio yako kusikia kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu katika wakati mwingine mzuri kabisa. Na hebu tuone jambo moja ambalo ni dogo tu, lakini ni jambo kubwa na zito ambalo pia linatesa dunia, linatesa watu wengi, linasumbua watu wengi, limeharibu na vitu vingi, na watu wameshindwa hata kufikia kusudi la Bwana au kutimiza kusudi la Mungu Baba kwa sababu ya jambo hili. Neno moja tu fupi linaloitwa njaa. Njaa, njaa, kitu kinachoitwa njaa, njaa ile ya chakula, njaa ile ya tumbo, njaa ile ya fedha, njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tusome neno la Mungu katika kile kitabu cha Mithali, baadaye nitasoma sehemu nyingine pia. Mithali sura ile ya 10, ukiangalia mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Mithali sura ya 10 mstari wa 3 anasema, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Ninaanzia hapo kukuonyesha kwanza kabisa kwamba Mungu anawaona wenye haki wake, lakini pia Mungu anawaona watu wake ambao wapo katika njaa, ambao wana uhitaji, wana njaa, njaa ya mwili, Njaa ya chakula cha kawaida kabisa. Na Biblia inasema Bwana hatamwacha au hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Kwa hiyo kumbe njaa inaweza kuua kabisa, ikaua kabisa mtu akafa. Njaa inaweza kuua, lakini Mungu neno lake latuambia hatamwacha mwenye haki wake afe kwa njaa. Ndipo mahali pengine anasema mwenye haki anaishi kwa imani. Kwa imani mwenye haki anaweza kuishi. Kwa hiyo tunaishi kwa imani. Neno la Mungu ndio maisha yetu. Kwa imani tunaishi, na Mungu neno lake linasema hatamwacha mwenye haki wake afe kwa njaa. Neno njaa, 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 njaa imesababisha wengi, inasumbua wengi, imesababisha wakose kutimiza mapenzi ya Mungu, imesababisha wengi wakose kukaa kwa amani na furaha katika familia zao, ama kazini, ama serikalini, au kanisani, popote kwenye jamii, popote alipo mwanadamu, ikiwepo njaa. Njaa imeleta matatizo makubwa, njaa imeleta vurugu kubwa, njaa imeleta shida kubwa mahali pengi. Inawezekana saa hii tunapoongea hivi, unaposikiliza hivi, kuna wengine wako kwenye vita ni kwa sababu ya njaa, kwa sababu wanatafuta kushibishwa miili yao, ni kwa sababu wanapigania chakula, wanapigania njaa. Sasa sikiliza, vita kubwa tulio nayo katika ulimwengu huu sio kupigania kutafuta chakula, ni kupigania kutafuta au kuilinda imani, kulinda moyo, kulinda kile ulichopewa na Bwana Mungu. Vita yako kubwa wewe mwenye imani katika Yesu Kristo isiyo kupigania chochote kingine, bali Biblia inasema kwanza linda moyo wako, alafu shindania imani. Ndiyo vita ambayo tunatakiwa tuifanye, kushindania imani ili imani yako ipate kuwa salama, kulinda kile ulichopewa na Bwana. Anasema katika Ufunuo, shika sana ulicho nacho. Ni nini ulicho nacho? Hiyo imani tuliyopewa na Yesu, hiyo neema tuliyopewa na Yesu. Sasa njaa inasababisha watu watoke kwenye kusudi. Njaa inasababisha wengi watoke kwenye vita halisi au maalum inayotakiwa, wanaingia kwenye vita nyingine, alafu wanasahau au wanaacha kabisa kukaa pale au kwenye kile kinachotakiwa. Kwa hiyo njaa inasumbua, inatesa, inahangaisha, njaa ya chakula. Mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, Bwana Yesu nakusaidie, anisaidie na mimi pia, atusaidie sana. Vita yetu au mahangaiko yetu yasiyo ni kuhangaikia chakula, lakini ni kuhangaikia hasa imani, kuhangaika kulitafuta neno la Mungu, kwa sababu kwa neno la Mungu tunaweza kuishi. Na msisumbuliwe na kuhangaishwa na njaa, hata ukajikuta nguvu zako nyingi na gharama zako kubwa na muda wako mwingi unaumalizia kwenye njaa au kwenye kutafuta chakula. Hebu na iwe ni kujitahidi sana katika kusimama kwenye yale ya kipekee ambayo ni ya kimbingu. Njaa, njaa, njaa imesababisha wengi kuingia kwenye shida, kwenye taabu, kwenye migogoro, kwenye vita, kwenye kuchukiana, hata chuki imeingia, uhasama umeingia kwa sababu ya kitu kinachoitwa njaa. Pale wanapotaka kutafuta, pale wanaposikia njaa, wanaona shida, wanatamani kushibishwa, alafu wanaona ni kama hakuna uwezekano au wamechelewa, unatokea vurugu. Naenda taratibu tu, neno njaa, njaa. Anasema Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Ukiwa ni mtu mwenye haki kwa Bwana Yesu Kristo, ikiwa ni mtu mwenye imani katika Yesu Kristo, unatembea kwa imani, unaishi kwa imani, unaishi kwa neno la Mungu, wewe huwezi kufa njaa. Sema amina. Wewe huwezi kufa njaa. Sema amina. Mara ya tatu, wewe huwezi kufa kwa njaa ya mwili ya chakula. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Hawezi kufa njaa, utakuwa salama. Mungu Hawezi kumwacha mwenye haki wake akafa kwa njaa. Mungu hawezi kuacha. Neno lake lathibitisha, neno lake latuhakikishia. Mungu wetu, unamwamini Yesu Kristo, ni mwenye haki wa Yesu Kristo, huwezi kufa na njaa, huwezi kuangamizwa na njaa, kwa sababu yeye ana namna nyingi za kutushibisha, ana njia nyingi. Kwa hiyo usibabaishwe na njaa, usihangaishwe na njaa, hata ukayaacha mapenzi ya Yesu, hata ukaacha kusudi la Bwana, hata ukaingia hasira na magomvi, au ukaingia kwenye mawazo mabaya. Wengine wameingia kwenye mawazo mabaya kwa sababu ya njaa, ama mawazo ya kuiuza miili yao ili wapate fedha kwa ajili ya chakula cha tumbo, ama wengine wameandika uongo, ama wengine wamesema uongo, ama wengine wameingia kuiba kwa sababu ya njaa. Njaa imesababisha watu wameiba, njaa imesababisha watu wamesema uongo, njaa imesababisha watu wamepigana. Inawezekana hata saa hizi wengine wanapigana, ama watu wawili ama watatu ama watano ama 20 ama taifa. Dunia inahangaika, watu wasomi, watu wengi wanahangaika, walio wasomi na sio wasomi wanasumbuliwa na njaa, wanahangaishwa na njaa, wamevurugwa. Dunia imevurugwa, yaani dunia ina vurugu kubwa. Kwa neno moja fupi lenye maandishi au maherufi chache, au niseme neno fupi linaleta shida, linaloitwa njaa, limeleta shida kubwa katika dunia. Watu wameteseka, wasomi wengi wametumia uongo, wametumia uzushi, wamefanya mbinu mbalimbali kwa sababu ya njaa. Wako wengine ambao wamefanya yasiyo sawasawa kwa sababu ya njaa. Neema ya Kristo ni kubwa. Bwana hata muache mwenye haki wake afe kwa njaa, sema amen. Hataacha. Anasema bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia pale, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia pale. Tamaa ya mtu mwovu, tamaa, Mungu akiangalia tamaa, mwenye tamaa mara nyingine anamsukumia mbali. Mwenye tamaa anasukumiwa mbali, mwenye tamaa anasukumiwa mbali, lakini mwenye haki analindwa, anaheshimiwa, anatunzwa. Mwenye haki wa Bwana aliyeridhika. Tulijifunza kwa habari ya utakatifu na kuridhika, yaani ukiridhika na kile kidogo kwanza, kama ambavyo kulikuwa na mikate mitano na samaki wawili, hawa hao Bwana Yesu akawajaza, akaviongeza. Maanake anaonyesha kwamba yeye anaweza kutushibisha hata kwa kichache, kwa kile kidogo ulicho nacho hicho Bwana anahitaji kukizidisha, maana yeye haanzii vikubwa au pakubwa, anaanzia kwanza padogo, alafu anatuongeza. Njaa inasumbua wengi, njaa imetesa wengi, njaa imepelekea wengi kuacha kusudi la Bwana, kuacha mapenzi ya Bwana, kusimama imara kwenye kweli. Wengi wametoka kwenye kweli. Na inawezekana huko kanisani, inawezekana wewe ni mtumishi, inawezekana kabisa unasema umeokoka, lakini njaa imekufanya umetoka kwenye kusudi. Usikubaliane na hilo, usikubaliane na nguvu hiyo. Hiyo ni nguvu na ndani yake iko roho, na roho ambayo ni adui. Usikubaliane na kitu kinachoitwa njaa kikakuondoa kwenye mapenzi ya Bwana. Anasema Bwana hatamwacha mwenye haki wake akafa kwa njaa. Bwana Mungu hawezi kukuacha. Lakini some Zaburi ile ya 37, Zaburi ya 37, Zaburi ya 37. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 37, nianzie mstari wa 18 niende mpaka ule wa 19 pale, ama nitaendelea zaidi, lakini naomba nianze mstari wa 18 kwanza. Zaburi ya 37 mstari wa 18. Bwana anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataaibika wakati wa ubaya, hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, na siku za njaa watashiba. Bwana anazijua siku za wakamilifu. Akizijua siku za wakamilifu, maana yake anaijua miaka Saa, muda, majira na nyakati. Maana yake ni kwamba ndani ya muda au ndani ya nyakati, ndani ya mwaka na siku na miezi huko kuna mabadiliko ya mwaka na vitu mbalimbali vinatokea hapo. Inawezekana ikaja wakati wa ukame, inawezekana ikaja wakati wa njaa, inawezekana ikaja wakati wa mahangaiko, watu wa dunia wanateseka, wanapata shida. Lakini wewe uliye wa Yesu Kristo, uliye na haki kwa Bwana, hakuna mahangaiko kwako. Mungu kwetu si ni kimbilio na nguvu, msaada wakati wowote. Anasema hata nchi ijapotikisika na kutetemeshwa, sisi Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada wakati wowote. Kwa hiyo Bwana anazijua siku za wakamilifu, anajua nyakati na majira, anajua namna ya kuwatengenezea, anajua namna ya kuwashibisha wakati fulani ukiwa katika hali mbaya. Kwa hiyo katika nyakati mbaya, nyakati ngumu, nyakati za mateso, nyakati za ukame, Mungu anazijua siku za wakamilifu. Mungu anazijua siku zote, anajua majira yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Anazijua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele, na urithi wao unakuwa wa milele. Alafu anasema hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba, na siku za njaa watashiba. Yaani wengine wana njaa, lakini mwenye haki wa Bwana amwamini Yesu Kristo, aliye na haki, aliye na maisha ya utakatifu kwa Yesu Kristo, hataingia kwenye shida ya njaa, hataingia kwenye kuteswa na njaa, maana Bwana anamshibisha. Bwana anaijua hiyo saa, anaujua huo wakati. Kwa hiyo Mungu amekwisha mtengenezea mazingira. Ikiwa umekuwa ni mtu wa kujishughulisha, sio mvivu, sio mlegevu, sio mtu ambaye umeacha kusimama kwenye kusudi la Bwana, ni unaishi maisha matakatifu, Mungu hawezi kukuacha. Anajua. Anasema hatuwezi kuaibika wakati wa ubaya. Hutaaibishwa wakati ambako wametengeneza ubaya. Inawezekana wanatengeneza mazingira ya wewe kuaibika, mazingira ya wewe kukosa fedha, mazingira ya wewe kukosa heshima na kibali, mazingira ya kwamba wewe upate aibu na mateso. Mungu hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukupungukia. Anasema ujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Mwenye haki anaishi kwa imani. Mungu anajishughulisha na mambo ya kwako. Mungu anapigania mambo ya kwako. Mungu anapigania. Sasa hivi Roho Mtakatifu anaona, yaani kila kitu anaona kwenye maisha ya kwako, anaona kila kitu ndani ya moyo wako unavyowaza, kila kitu kilichopo. Angalia, njaa isikupe mawazo mpaka ukapata vidonda vya tumbo, ukapata presha, ukapata hasira, ukapata kufanya maamuzi mabaya. Wako vijana wengi na wanafunzi wengi wamefanya maamuzi mabaya, wengine wamejiua, wengine wameingia kwenye dhambi, wameuza miili yao kwa sababu ya kutamani kuushibisha mwili. Usitamani kuushibisha mwili kinyume na mapenzi ya Bwana. Kuushibisha mwili ni vizuri, kuutunza mwili ni vizuri, kuupa chakula kizuri ni vizuri, lakini kwa mapenzi ya Bwana, sawasawa na neno la Mungu. Usije ukavutwa na kusukumwa na njaa, alafu ukafanya uhalifu, ukamkosea au ukamwaibisha Yesu. Usimwaibishe Yesu wako kwa sababu ya njaa. Usimwaibishe Yesu wako kwa sababu ya njaa. Usimwaibishe Yesu wako kwa sababu ya njaa. Usimwaibishe Yesu wako kwa sababu ya fedha. Usimwaibishe Yesu wako kwa sababu ya mali. Usimwaibishe Yesu wako. Usikubali akaibika kwa sababu unavutwa na kusukumwa na kitu kinaitwa njaa, fedha, mali na vitu vya dunia. Kwake vimejaa, kwake vimejaa. Anaweza kukushibisha.
Hataacha ukaibika. Oh, wameandaa kukuaibisha, yeye haruhusu uaibike. Wameandaa uharibifu, yeye hataacha uharibifu kupate. Wameandaa mitego mbalimbali, hataacha hiyo mitego ikakunasa. Wameandaa kwamba upate mazingira ya njaa, yeye hataruhusu mazingira ya njaa, ataruhusu mazingira yawe kushibishwa, atatokeza milango mbalimbali. Ikiwa alimtokeza kunguru akamlisha mtumishi wake Elia, anaweza hata kumtokezea njia nyingine ambayo anajua jinsi atakavyokulisha. Alimtokezea njia mbalimbali mwanadamu tangu siku za kwanza hata sasa ametengeneza mazingira. Tangu mwanzo alitengeneza mazingira ya chakula. Kwa hiyo kama aliyatengeneza tangu mwanzo, basi hata sasa hayo mazingira Bwana ameyaweka na atayaweka. Anajua, anazijua siku za ukamilifu. Usisumbuliwe kijana na kitu kinaitwa njaa. Usisumbuliwe kijana hata ukatoka kwenye njia ya Bwana, ukaacha njia ya Bwana, ukaacha kusudi la Bwana, hata ukashawishika ukaamua kuamua mawazo mabaya, ukafanya mipango mibaya kwa sababu ya njaa. Acha mipango hiyo mibaya, tafuta mipango mizuri ambayo inaendana na Bwana, ambayo inaendana na neno la Mungu, ambayo iko kwenye kusudi la Bwana. Tafuta mpango wa Mungu, tafuta kujua kusudi la Bwana. Kaa kwenye njia ya Bwana, nenda kwenye njia ya Bwana. Njaa ni roho, ni roho. Wakati mwingine shetani amepitia hapo, amepitia hapo. Hakuna salama kwenye hilo kwa wengi. Uwe uko kanisani, uwe uko serikalini, uwe umeokoka hujaokoka, hilo eneo ni hatari na limekamata wengi, limesumbua wengi, linasumbua, limetesa wengi. Inawezekana unashindwa hata kulala vizuri kwa sababu kinachokusumbua ni kuwaza jinsi ya kujishibisha. Ni bora ukahangaika sana akili yako na maisha yako kujua jinsi utakavyompendeza kwanza Bwana Yesu, jinsi utakavyotimiza mapenzi ya Mungu, ndipo hayo mengine utashibishwa nayo. Bwana huwashibisha walio wake, hataacha wakabaki katika njaa wala katika mateso. Usidanganywe na dunia, usipotezwe na dunia, usishawishiwe na dunia, hata ukafanya dhambi, ukafanya uovu. Njaa isikusumbue. Pendwa mtakatifu, mtu wa Mungu, njaa ni kitu kidogo, lakini ni tatizo kubwa. Ni sawasawa na mbu mdogo ambaye akimng'ata mtu akamwingizia vijidudu, anapata malaria ambayo itamtesa, atalazwa hospitali, atachoma sindano au atameza vidonge, atasumbuka ama siku 2 au 3 au mwezi au wiki. Kwa hiyo vivyo hivyo na njaa ka kitu kadogo, basi kasije kakakutesa wewe, kasije kakasababisha wewe ukamwaibisha Yesu wako, ukamfedhesha Yesu wako, Roho Mtakatifu akaingia huzuni kwa sababu ya kitu kinachoitwa njaa. Maisha yako au uhai wako au chochote cha kwako hakimilikiwi na vile unavyovitafuta wewe. Hao wakipo kwenye vile vitu vya dunia. Maisha yetu na kila kitu chetu ni katika neno la Mungu, ni katika Yesu Kristo. Lolote la maisha yetu ni katika Yesu Kristo, vingine vyote na vikae kando. Msaada wa Mungu kujilie, neema ya Kristo ikujilie. Unawaza sasa hivi juu ya maisha yako, utakula nini, utakunywa nini? Yesu anasema usianze kuhangaishwa na hivyo, lakini wewe mtafakari Yesu na mwambie Bwana, unajua nina njaa, nina uhitaji wa fedha na uhitaji wa chakula. Yesu wangu, unajua hali yangu, unaona njia zangu, unaona hali nilionayo, mazingira nilionayo. Mkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini yeye, naye atafanya. Mungu akutunze, akusaidie, akuwezeshe, atuwezeshe. Roho Mtakatifu aendelee kutusemesha kwa wakati huu ambapo njaa inaendelea kusumbua wengi na kuwaondoa kabisa kwenye utakatifu, kwenye mapenzi ya Bwana, na kuwasababisha kuleta hasara, vita, uharibifu, magomvi na kila namna isiyompendeza Bwana. Wewe mwenye haki katika Yesu Kristo, simama imara kwenye haki, kaa kwenye haki. Mungu akusaidie. Na tuombe. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu katika Yesu Kristo kwa ajili ya neno lako la uzima.
Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Neno lako limesema hutawaacha wakaaibika walio wako. Bwana, unazijua siku za wakamilifu, na tena urithi wetu unakuwa ni wa milele. Hatutaaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa wewe unatushibisha. Siku za njaa wewe unatushibisha. Baba, naomba ukamshibishe msikilizaji na mtazamaji. Iko njaa ambayo iko ndani yake, ikiwa ni njaa ya neno la Mungu, mshibishe sana sana Bwana. Lakini kama ana njaa ya mwili pia, ninaomba ukamshibishe sana sana Bwana, na kuomba neema yako ikawe juu yake. Bwana Yesu amesema ni heri wenye njaa na wewe kwanza, wenye njaa ya kiu ya neno. Ninaomba sasa mtu wako huyu asisumbuliwe na njaa, watakatifu wako wasisumbuliwe na njaa, watumishi wa Mungu wasisumbuliwe wakahangaika kwa sababu ya njaa. Baba, waangalie watumishi wako kote duniani, watumishi wako kokote vijijini na mijini. Ninaomba uwasaidie, shetani asifanikiwe, maana hapo wanaangalia kupeleka majaribu wakati wakiwa wana njaa. Naomba Baba ukawaangalia watakatifu wako pote duniani, pote pote pote, wakalindwe wakawezeshwe kwa msaada wako katika jina lako Yesu Kristo. Naomba neno lako ili Bwana likatimize mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe Bwana hutaacha waaibike watumishi wako watakatifu wa kuamini wewe Yesu Kristo. Neno lako lasema hutawaacha wakaibika, bali utawashibisha, bali utawahudumia. Nami nakuomba sana kwa ajili ya kila mmoja, hata kwa ajili ya Tanzania, hata kwa ajili ya mataifa ambayo wako mahali pagumu penye shida kwa sababu ya hali ya ukame au kwa sababu ya vita. Ninaomba Mungu neema yako kwa wateule wako na watu wako, mkono wako ukawapatie, ukawape katika jina la Yesu Kristo. Huyo ambaye ananisikiliza na ana njaa na pengine mawazo mabaya yaliingia ndani yake, naamuru hayo mawazo yang'oke sasa, yachomoke ndani yake. Toka wewe mawazo mabaya ndani ya huyo kijana, toka ndani ya huyo mtu, achia sasa, achia huyo baba na huyo mama kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya na maamuzi mabaya kwa sababu ya uhitaji wa vitu vya mwili, na kukemea mawazo mabaya na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke sasa, ondoka ndani yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema kwako. Sauti ya Roho Mtakatifu seme pamoja nawe, nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze, akusaidie wakati wa hari, wakati wa ukame. Yeye ni Mungu ambaye anaweza kutunyunyizia, anaweza kutunyunyizia neema yake, anaweza kutushibisha, anaweza kutuponya. Yesu anaweza kukushibisha wakati wa njaa. Yesu anaweza kukuponya katika hayo majaribu, katika hiyo taabu, katika hiyo mikono ya watesi. Anaweza. Mazingira mabaya uliotengenezewa yasikuvute yakakushawishi ukaitenda dhambi. Katika jina la Yesu nakuombea, naamuru sasa kinachosumbua maisha yako, hiyo njaa ikuachie, kutoke katika jina la Yesu. Hilo kusudi baya la adui na liamuru likuachie katika jina la Yesu. Usiogope, usifadhaike, tiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu. Jazwa neema tena, jazwa neema tena. Tiwa nguvu mtoto wa Mungu, tiwa nguvu mtakatifu wa Bwana, tiwa nguvu mtumishi wa Bwana, wala usisumbuliwe na njaa, hata ukaacha kuwa na maamuzi sahihi, hata ukaacha kuwa na msimamo kwa sababu ya njaa. Katika jina la Yesu naikemea hiyo roho na ushawishi mbaya wa adui. Usisumbue maisha yako wewe mtoto wa Mungu, mteule wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana akujaze, uwe imara katika Bwana, uwezeshwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu na ikuwezeshe sasa. O, neema yake na nguvu zake na uweza wake ukujaze sasa. Usisumbuliwe, usihangaishwe, usidanganywe na njaa, hata ukasema uongo, hata ukasema yasiyo ya haki, yasiyo ya kweli, hata ukafanya yaliyo kinyume na Bwana. Sasa ondoshwa katika njia hiyo, ondoshwa katika hayo mapenzi mabaya ya ulimwengu katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana akuwezeshe. Baba, naomba msaada wako toka juu. Wako wengi wanasumbuliwa na njaa, wako wengi wanateswa na njaa, wako wengi Bwana, na shetani ametumia njia hiyo au jambo hilo kuleta mitego, kuleta mitego, nami naivunja mitego yote ambayo shetani ametumia kupitia njaa, na
Piga kwa jina la Yesu Kristo popote, iachie watoto, iachie vijana, iachie wazee, iachie wanawake, iachie wanaume, iachie watumishi, iachie watakatifu kwa jina la Yesu. Mitego aliyoiweka kwa sababu ya njaa na ivunja, vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo mitego mibaya ya njaa na ivunjike yote, na ivunjike yote, na iachie yote, iachie maisha yako, iachie nafsi yako, iachie nafsi yako katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, saidia watoto wetu, saidia vijana wamenaswa mahali pabaya. Mungu wangu na Baba yangu, shetani huyu mharibifu nakemea kwa jina la Yesu ila zake na mitego yake juu ya vijana, juu ya familia hii ambayo njaa imesababisha hata wameingia pabaya. Yesu naomba wokovu, Yesu naomba ponya, ponya Bwana, ponya huyu mtu ambaye kwa hakika amezidiwa, amezidiwa, ana uhitaji wa chakula. Bwana, mpelekee msaada wako na neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zako na uweza wako umsaidie, umtetee, umpiganie kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Bwana Mungu na akutunze, Bwana Mungu na akushibishe. Mpende Yesu, ng'ang'ana na Yesu, tazame Yesu. Yesu akusaidie, Yesu akutie nguvu wewe kijana, Yesu akutie nguvu wewe mpendwa, akuwezeshe katika wiki hii tena. Mtego wote wa chakula usikupate, usikunasi mtego wote wa adui, nawe endelea kusimama imara katika imani. Mpende Yesu. Yesu anakupenda, hata kuacha uaibike, hata kuacha ufe kwa njaa, hata kuacha. Ni mwema sana. Barikiwa katika jina la Yesu. Karibu sana kwa wakati mwingine, tutaendelea. Kumbuka kusubscribe ni jambo muhimu katika huduma hii, katika channel hii. Subscribe hapo. Karibu sana mpendwa, lakini karibu pia katika kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya wengine pia, kwa utukufu wa Yesu. Karibu tena kwa wakati mwingine, na Bwana Mungu akutunze na kukupa neema yake sasa na hata milele. Amina.